Hivi karibuni kuna vita ya mitandaoni ambayo imetokea baina ya wasanii wawili wa nyumbani. Nikisema nyumbani nazungumzia Bukavu, na si mwingine bali ni Afande Polisi pamoja na Rajul Malik ambao wameonekana kurushiana vijembe na maneno kupitia mtandao wa Facebook. Na utajua kwamba baadhi ya mashabiki wanadai ya kwamba huenda itakuwa ni kiki au nyimbo ambayo wanaandaa au huenda itakuwa ni ukweli. Haya ni maneno ya baadhi ya mashabiki ambao wameweza kucomment katika bifu na maneno ambayo hawa wasanii wawili wanakuwa wakijibizana kupitia ukurasa wao wa Facebook. Na alianza kuandika ni AFANDE POLISI ambaye anatumia jina la Afande Police David Murwali kupitia ukurasa wake wa Facebook, na ameandika haya na mnukuu, ametia jina la Rajul Malik alafu akatia emoji ya kidole la tatu, ni kama anamfaki fulani hivi. Basi mara moja Rajul Malik hakulala, akaweza moja kwa moja kutembelea naye ukurasa wake wa Facebook kwenda kurespondi, yani kwenda kujibu mapigo, na ameandika haya na mnukuu. Na utajua kwamba Rajul Malik anatumia jina la Rajul Malik kupitia ukurasa wake wa Facebook, na ameandika haya na mnukuu: ndena tafuta kiki kubaraper yote ya Bukavu me kukutosha kwanza weye David Murwali Police Afande, komaza akili yako bro. Ndivyo ameandika Rajul Malik. Na moja kwa moja, msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu, ni kwamba hakuachia hapo, ambaye ni Afande Polisi, naye pia amerejea kwenye ukurasa wa Facebook kwenda kujibu mapigo ambayo ameweza kupigwa na Rajul Malik, na ameandika haya Afande Polisi, na mnukuu: kuna mtoto ana mapepo anastahili kumkemea. Na nikwambia tu ya kwamba bado vita haikuishia hapo, na moja kwa moja Rajul Malik naye pia ameenda kwenye ukurasa wake pia huo huo tu wa Facebook na kuandika haya. Ameandika haya na mnukuu: Afande Police David Murali, nitabaki kuwa mimi hata ukiacha kunisalimia, hujanileta wewe, vigumu unirudishe nilipotoka. Mwisho wa kumnukuu. Haya ndio maneno ambayo ameandika, ameweza kurespond ambaye ni Rajul Malik kutokana na bifu ambao wanayo. Hatujui kwamba ni kiki fulani ambayo inatengenezwa katika hali ya kuleta project mpya au kuna ukweli kwamba hawa wawili hawaelewani sasa hivi. Wamefikia nini? Hatujajua bado. Na basi nitembelee moja kwa moja comment ambazo mashabiki wameweza kucomment kupitia post ambazo hawa jamaa wawili ambao ni mastaa kutoka Bukavu wameweza kujibizana. Mshabiki wa kwanza ameandika, ambaye anajulikana kwa jina la Mapozi Steven, ameandika mu, sijui anamaanisha nini. Mwingine ameandika, anaitwa Delphin Bahizi, ameandika kama mlikosana haina maana kuwekana hadharani, na kama ni kiki fresh. Ndivyo ameandika Delphin. David ONK ameandika mulisha tuuzi na buduru yenu. Kuna mashabiki wengine wanakera of course. Mwingine anaitwa KD ameandika monster, yani anataka kusema master, silence tunjo ya lazima. Yanika ameandika Carlos Malik binaanza sasa, pole sana kutafuta kiki kwenu. Sami Akili ameandika acha domo, kumbe huko na chafula jina ya Afande Polisi, mimi na kuregrete sana Rajul. Na Mitiran Kasali ameandika acheni bifu ndugu zangu. Hii ni kwenye comment, hizi ni comment za posti moja. Kuna comment zingine ambazo watu wameweza kucomment, na moja huyu anaitwa Transformateur ameandika MD Boy, ndo ameandika tu. Mwingine ameandika anaitwa Drasli ameandika anastahili adhabu. Alafu Ribaboriba ameandika Rajul Malika. Alafu Brown Lee ameandika anaomba deliverance. Dan Isaac Merci ameandika hii bifu itafika mpaka Ulaya. Msikilizaji na mtazamaji, basi ndo kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye Facebook ya wasanii hawa wawili kutoka Bukavu. Je, kuna project ambayo inaandaliwa baina yao ndo wanaitengenezea mazingira mazuri? Mimi sina jibu katika hilo swali. Je, ni beef ambayo ipo kabisa? Sina jibu pia kwenye hilo swala, lakini tutajaribu kuwatafuta ili kwamba kila mmoja kwa wakati wake atuambie nini kinaendelea. Kuna project ambayo tuisubirie baina yao wao wawili, au ni ukweli kwamba hakuna maelewano? Mimi nitarejea baadaye. Jina langu naitwa Espoir Kasha Rockly Rockfire, mtoto mwamini, mtoto wa Mama Tanti kwenye Planet Kivu. Leo tumekuletea update hizo, na usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pamoja na wengine. Tuko pamoja.